29. Msomaji, some Kiswahili. Waimbaji, Bwana wabariki sana. Amen. Amen. Praise the Lord. Nataka kuongea na mtu ambaye amefika mwisho. Haleluya. Mtu ambaye amefika mwisho kwa mambo fulani katika maisha yake, na msaada ukakosekana, na kila mmoja akawa amenywea, lakini inafika wakati Mungu anashuka na tumana. Praise the Lord. Mioyo ya watu inaanza tena kufufuka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya tangu jana naongea na media. Nimepigiwa simu na watu wengi kutoka sehemu zote mpaka county commissioners. Kuna watu wako kanisani lakini hawafuatilizii kile ambacho apostle anaongea. Lakini kumbe kuna watu dunia yote wanafuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa ninakumbushwa na county commissioners ya kwamba Bishop, wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu haya yote yanayoongea hapa Kenya, yanayoendelea, hakuna jambo hujasema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado watu wanakumbuka mpaka siku ile ilipochoma kitambara cha Ezekiel katika madhabahu. Nilikumbushwa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposema ya kwamba hawa si watu wa Mungu, ni watu ambao wameingia kuzimu, wanatoa sacrifice watu, wanaomba miungu makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na haitaenda mbali. Wangapi walikuwa wanakumbuka hii statement? Hawataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. So jana nilikuwa ninaambiwa, nafikiri kama miaka miwili haijaisha, nimekuambia hivi ili upate tena kuamini. Wakati nilipokuwa ninasema Raila hawezi kuwa rais mwaka wa 2007. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako kanisani lakini hawaamini. Ikitendeka wanaangaliana. Alafu anasema pengine ilikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kukuambia leo ya kwamba madhabahu hii Mungu hajaongea maneno ya kubainisha. Akisema nimekuponya, nimekuponya. Wewe ndio utakayekuwa na shida mahali ndio uponyaji wako upo unapotea. Ukisikia madhabahu inasema umebarikiwa, umebarikiwa kweli, lakini wewe ndio ambaye you doubt the blessings. Listen to me, church. Praise the Lord. Chombo kilikuwa baharini na Yesu akatembea juu ya maji, na wanafunzi wakawa wameingiwa na uoga, wakauliza huyu ni nani? Zita cost ili mzimu unaingia juu, unatembea juu ya maji. Lakini Yesu akasema ni mimi Kristo. Petro akasema kama ni wewe kweli, niamurishe nitembee juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Petro njoo. Akatoka chomboni akakanyaga juu ya maji, akatembea akatembea, lakini Biblia inasema kisha baadaye kidogo akasikia hofu. Amen. Aliposikia hofu alifanya nini?
Anguka.
Haleluya. Petro alipopatwa na hofu, ni nini kilitendeka? Alizama. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho ninataka nikueleze ni kwamba ibada hii si ya kawaida. Na if you are not going to doubt God, kama hautakuwa na wasiwasi na kuwa na kweli na huyo Mungu, nimekuja kukwambia utaondoka milango hii ukiwa umebarikiwa, ukiwa umeponywa. Yesu Kristo tangia miaka 25 iliyopita, wakati ambapo niliongea tu nikasema, Mungu kama umenisamehe dhambi mimi umenisamehe dhambi na hakika nimepona. And nobody has prayed for me. Nikuamini, nimeamini. Tena askofu anasema siamini kufa na siamini magonjwa na siamini umaskini. Na kwa sababu shetani anasikia, na kila siku ninasimama na msimamo huo, sibadiliki. Shida yetu tunabadilika. Ninasema kuna watu wana imani hewa. Ninasema kuna watu wana imani hewa. Imani hewa ni ya kusema mimi ninaamini ili tusikie, lakini Mungu haangalii imani hewa. Leo angalia, mutafute Mungu leo upate imani ya kutoka ndani, si imani hewa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro akawa na imani hewa, akatembea tembea, kisha akaangalia samaki vile wako kule, ni kama alikuwa anatembea juu ya kioo, akaingiwa na hofu. Alipoingiwa na hofu akatumbukia, lakini hata kama alitumbukia akapiga akasema, Yesu nisaidie. Leo utamwambia Yesu akusaidie. Praise the Lord.
Amen.
Utamwambia Yesu nisaidie, ninahitaji imani ambayo si imani hewa, ninahitaji muujiza ambao si muujiza mkate, maana leo mkate uko sawa, kesho mkate unaharibika. Utamwambia leo na Mungu atashuka, atakuinua na maisha yako utakuwa na imani isiyotingisika. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja na wewe uje useme siamini kugonjeka na uishi maisha bila magonjwa. Siku moja na wewe uje useme ya kwamba siamini kulala njaa na usilale njaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja uje useme ya kwamba siamini mateso na siamini kusumbuliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuishi maisha tu ya kusumbuliwa na watu. Unaweza kuishi tu maisha ya deni na ukakosa kufahamu kama hii si haki yangu. Na siku ile utakapoamka na shetani ajue kwamba umejua hiyo si haki yako, umejua si sehemu yako, hapo ndio shetani atakuondoka. Halo, kuna vitu vya kuombea, kuna vitu vya kufunga na uombe ndio viondoke, kuna vitu vya kuviwazia na vinaondoka, kuna vitu vya kuviaktia, you act. Haleluya. Si niliact nikasema, shetani umesumbua mke wangu sana miaka mingi, anagonjeka gonjeka ovyo ovyo.
Amen.
Mama askofu anagonjeka kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliponiambia nikamwambia basi kazi yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jumapili hapo kushuhudia. Amen. Nilipokuwa Nairobi nilimwacha nyumbani, hata kuondoa mkono hawezi huyu mama, na akasema Pastor Imbo utahubiri, na wakaongea nikisikia kwamba wewe ndio utahubiri. Haleluya. Nikamwambia umemaliza kuongea na Pastor Imbo ahubiri, eh. Sasa shida iko wapi? Fanya hivi, tafuta anointing oil. Amen. Alafu upache maji ya moto. Kamwambia Salome yule mdogo wangu, mukandekande huyo na hiyo maji iliyochanganywa na anointing service, anointing oil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi alipoamka aliamka kama mtoto mdogo. Nilishangaa nilikuwa naangalia nikiwa Nairobi. Nikauliza, huyu ni yule ambaye kuondoa mkono alikuwa hawezi? Sema amen. Kisha akaniuliza, maarifa yako yako wapi? Nikasema maarifa yangu ni kwamba siamini kugonjeka, na nikikupatia mkono ninaamini na kuambukiza uzima.
Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Uko tayari? Tusome
First Samuel.
1 Samuel 17:29.
Nitasoma Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 29. Nitasoma. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makusha ya simba na makusha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, Na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo na shaba, akamtia chapeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavifua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajishughulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kobeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemshukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mzoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifundifundi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akauvuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri, tengeneze microphone. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usizimie. Haleluya. Mwambie jirani yako usizimie, maana msaada wako umefika. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia linasema wakati ule Wafilisti walikuwa wanawaendesha na kuwasumbua wana wa Mungu. Kama wewe jinsi ulivyookoka na kuna mambo yanakusumbua, lakini inafika mahali Mungu anainuka kiti chake cha enzi anakuja kukushughulikia, na ndio leo. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa kuna vita vikali huko, Wafilisti wanawasumbua wana wa Israeli, wana wa Mungu, jeshi lililopendwa na Bwana, watu waliochaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema we are a peculiar people, we are a chosen generation. Watu hawa wamechaguliwa na Mungu, ni watu wa Mungu, hawaguzwi. Lakini shetani na ujanja wake na ujinga wake akawa anawafatafata wana wa Israeli na kuwasumbua, lakini ikafika wakati wakawa wamezimia moyo. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakafanya Zimia moyo. Ukafika mahali ukasema hata wokovu ninaviacha. Ikafika mahali ukasema afadhali nijitoe roho. Wanaojitoa roho wamezimia moyo, wanaacha wokovu wamezimia moyo, wanaoacha kumtolea Mungu wamezimia moyo, wanaoacha kumwabudu Mungu kwa roho na kweli wamezimia moyo. Lakini sikia nikwambie, ukizimia moyo shetani atakumaliza. Lakini Daudi anafika katika uwanja wa vita, mahali pabaya, anauliza kunaendelea nini huko? Wakaambiwa ya kwamba kuna Mfilisti anasumbua wana wa Mungu. Akawaambia msizimie moyo. Sema amen. Unaweza ukapitia situation ngumu, unaweza ukapitia magumu kama Ayubu, lakini Biblia linasema Ayubu hakuzimia moyo. Alipoambiwa na mke wake, kwa nini usimlani huyu Mungu, ukamkataa, ukamdenounce na ukafa ukapumzika? Naye Ayubu akamwambia mke wake, mbona unataka kuwa kama wale wanawake wajinga? Mungu alipotubariki tulifurahia, na sasa mabaya yanakuja, lazima tufurahie. Ayubu alikataa kuzimia moyo. Mwambie jirani yako usizimie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wako hautapatikana wakati umezimia. Wakati umeanza kuongeaongea, ni kama Mungu ameniacha, ni kama Kenya ni mbaya, ni kama uchumi umeharibika. Hakuna Kenya mbaya. Nchi hii ya Kenya ni nchi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo ina manabii wa kuongea kile kitakachotendeka na kitendeke, ni nchi ambayo inapendwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka gani tulienda kupiga kura katika ministry ilipoanza? Ni mwaka gani tulipiga kura tukikosa kujua nani atapita? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwaka tulienda kupiga kura na Mungu akakosa kutuambia nimechagua huyu na huyu hapiti. Kila mwaka Mungu anatuambia, kila mwaka Mungu anatuambia, anatufunulia mpaka manabii wa uongo. Kwa hivyo nyumba hii na kanisa hili na mahali hapa, usizimie moyo, kwa sababu Mungu anaponena anaongea ya ukweli, na maisha yako hayatasumbuliwa tena, utakuwa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akauliza, mbona watu wanazimia huku? Mbona watu wanatetemeka? Akaambiwa kuna Mfilisti ambaye ameleta shida. Daudi akasema ya kwamba Mfilisti huyo asiyetahiriwa niachieni mimi nimwendee, na simwendei mimi, nitamwendea kwa jina la Bwana aliyetukania majeshi yake. Na Daudi akachukua komeo yake akazungusha, alipoachilia Roho wa Bwana akachukua jiwe akalifululiza. Alikuwa Goliathi amevaa chuma, lakini kumebaki mahali padogo. Bwana akachukua jiwe akalilengesha, akalipitisha na katikati ya chuma, na Goliathi akaanguka. Leo chochote ambacho kimekuwa kikusumbua, umekuwa uking'ang'ana wewe kama wewe, lakini Daudi akasema ninakukujia kwa jina la Bwana. Haleluya! Maadui wako waendee kwa jina la Bwana, njaa yako iendee kwa jina la Bwana, ndoa yako iendee kwa jina la Bwana, biashara yako iendee kwa jina la Bwana. Chochote ambacho shetani amekusumbua nacho, liite jina la Bwana, na Mungu wa majeshi leo atamuweka Goliathi wako aliyekusumbua chini, na utamkanyaga na utamkata kichwa, na maisha yako atainuka. Wanaweza kuwa wamekushika, wakakufunga, wakakuziba, wakakufinika na chungu. Leo Bwana anaenda kuvunja hiyo chungu, unaenda kuchomoka mahali ulipowekwa, unaenda kuondoka kaburini kama Lazaro, na utakapoamuka kaburini, haleluya, haleluya, shetani hatakugusa tena. Praise the Lord.